Ni sub alizofanya mwalimu ama hata asingefanya sub, Kongo wanatuzidi.
Kwangu unajua shida yetu ni moja kwamba kama ilivyo kawaida tunajadili the wrong things, tunajadili vitu ambavyo ni vya papo kwa papo, tunashindwa kuelewa kwamba tatizo liko mbali sana.
Ndio.
Yaani tunajadili episode moja wakati tunasahau mchakato mzima. Kwa mfano, ukiwasikiliza mashabiki utasikia mmoja anakwambia, oh, kuna wakati Mzize alikuwa na mpira, Samatta alikuwa ndani ya kutoa pasi. Kuna nafasi nyingine Mohamed Hussein Tshabalala alikuwa anashambulia peke yake, wenzie hakuna mtu ambaye aliingia kwenye eneo la hatari labda kutoa msaada. At the end of the day hawa ndio wachezaji wetu na huu ndio uwezo wao. Ni mpaka pale ambapo tutakuwa na wachezaji ambao wanacheza consistently at the top level ndio tunaweza kupata matokeo ambayo tuna desire. Kwa sasa hivi bado tutapata sana matokeo ambayo yana inconsistency kwa sababu ya kufuatilia, yani ukiangalia hata mechi ambazo tunashinda, most of the times utagundua kwamba mpinzani wetu alicheza vizuri kuliko sisi. Mechi dhidi ya
Lakini Jeff, samahani, kabla hujaenda mbali sana, mfano hao hao wachezaji ambao umewataja, mbona wakiwa kwenye vilabu vyao tunaona wanafanya tofauti, wanasaidia vilabu vyao kufika kwenye level kubwa kwenye michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika? Unawezaje kusema kwamba wachezaji wetu ni hawa hawa na hawawezi kufanya makubwa, na wakati kwenye vilabu tunawaona?
inawezekana Sara, labda wewe kwa umri wako ukawa haukumbuki au labda haukuwepo kabisa, lakini ni muda mrefu sana umepita toka timu ya Tanzania imefanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa huku ina wachezaji wazawa peke yake. Umeelewa? Kwa hiyo unaposema kwamba wachezaji hao hao, kazi ya Mudathir Yahya akiwa Yanga ambako pembeni yake yuko Aziz Ki, mbele yuko Max Nzengeli, pembeni yuko Pacome, huku yuko Aucho, it becomes 5 times easier kuliko akiwa kwenye timu ya taifa ambako partner wake ni Mtasingwa, partner wake mwingine labda ni Mzamiru Yassin, you name it. Kwa maana kwamba mchango wa wachezaji wa kigeni kwenye safari za hizi timu kwenye michuano ya kimataifa ni mkubwa sana. Kwa hiyo pale ambapo tunakusanyana wenyewe sasa ndio tunarudi katika uhalisia kwamba okay, sasa hiki ndio tulicho nacho. Na wachezaji wetu hatupaswi sana kuwalaumu in my opinion, kwa sababu hatujawaandaa wachezaji wetu hawa, hawajaandaliwa kote, sio academy products. Zile ambazo sisi huku tunaita academy ni vituo tu ambavyo vimekusanya vijana na kuwapa mazoezi na kuwalea, lakini sio football development katika mfumo wake inavyotakiwa kuwa. Kwa hiyo until then hatuwezi kupata matokeo. Na mwisho wa siku pia katika siku za karibuni tumepata kiburi cha kusema kwamba labda kwa nini mchezaji fulani labda anacheza South Africa hatumuiti. So matokeo kama haya yakitokea yanaturudisha katika uhalisia wetu. Umeelewa? Yaani leo hii unaweza ukawa unaendesha gari lako kwenye barabara nzuri. Yaani kwa mfano umeagiza gari, umeiona labda ile video labda ikiwa inaendeshwa Japani, lakini ukileta kwenye barabara zetu Tanzania hapa, uhalisia unakujia kwamba okay, labda hii gari haikuwa imetengenezwa kwa ajili ya barabara zetu. Kwa hiyo ni mfano mdogo tu ambao lengo langu ni kukuonyesha kwamba at the end of the day hawa ndio wachezaji tulionao. Hatuwezi kuwalaumu sana.
Hans, tuendelee.
Hans, tunakwama wapi kama taifa? Nakumbuka kuna wakati tulisema tatizo ni mashabiki, mashabiki hawaendi uwanjani kutoa sapoti, lakini leo at least watu wamejitokeza na mambo yamekuwa yale yale, tumepigwa bao 2 nyumbani.
Kuna vitu vingi ambavyo vimekuwa vinazungumzika. Mimi mwenyewe juzi nilisema nisingetamani hata hii mechi ichezwe kwa Mkapa kwa sababu sielewi kinachoendelea pale. Lakini kuna vitu ambavyo ukitazama mechi yenyewe unaona ni kama unausingizia uwanja. Tunajikwaa sisi wenyewe.
Shida sio uwanja wala watu.
Sure. Unajua kamanda, hapa tumekuwa tunazungumza jinsi ambavyo tunatakiwa kuinvest katika soka la vijana. Lakini tuangalie tunafanya nini kwa sasa.
Timu kama Sierra Leone wamepata matokeo dhidi ya Cote d'Ivoire wakiwa nyumbani, ni mbingu na ardhi.
Kabisa, kabisa.
Game plan yao ilikuwa superb. Games kama hizi za qualification hauhitaji kuwa na possession ya 80%. Hakuna atakayekumbuka ukipoteza kwamba umemiliki mpira kwa 70%, 75%. Hakuna atakayekumbuka. Mwisho wa siku kama quality yako ni ndogo, unatengeneza plani ambayo ni sahihi, unapata matokeo. Mwisho wa siku kila mtu atakusifia. Sudani wamemfunga Ghana mabao 2 leo. Ghana ambayo imetawaliwa na wachezaji wengi kutoka Europe.
Kabisa.
Nenda katazame possession. Hawakuwa na asilimia kubwa ya possession. Ghana wamedominate, lakini mwisho wa siku wamefungwa. Kinachofanyika leo ni aibu. Game ya leo Tanzania tulideserve kupata chochote kitu.
Leo
Tulideserve kupata chochote kitu. Nairudia hii kauli.
Mimi sikubaliani na wewe Hans, hatukudeserve kupata kitu.
No, unajua kwa nini? Tulideserve kupata chochote kitu kama tungekuwa na plani ambayo ni nzuri.
Kama sio tatu, angalau hata alama moja.
Yeah, of course tulideserve kupata chochote kitu. I understand kwamba Kongo wana quality. Lakini unacheza vipi dhidi ya timu ambayo ina quality? Mbona tumepata matokeo dhidi ya Algeria tena away bila bila iko pale, tukapata suluhu kabisa, tuka qualify. Mbona Jeff, kwanza subiri, hold on, hold on, hold on Jeff.
Hans,
Tuambie, tupe.
Tumepata matokeo dhidi ya Guinea away ambao ukiweka kwenye mizani ni mbingu na ardhi.
Ambao wametuzidi.
Tulifanikiwa wapi? Kwa nini leo tumeshindwa? Game plan ya mwalimu leo ilikuwa inatia aibu. Mwalimu ameshindwa kabisa kuwaheshimu Kongo. Mwalimu amehisi kwamba sisi tuna kikosi ambacho kinaweza kikapishana na Wakongo, kitu ambacho alikuwa ni wrong. Imefika hatua tukasahau tunatafuta nini, na hili limekuwa ni tatizo letu kubwa sana Bwana Juma.
Ndio.
Game ambazo tuko nyumbani tunahisi kwamba tunaweza tukapishana na Tunisia, sijui Morocco, mwisho wa siku tunaambulia vichapo. Lakini games ambazo tunawaheshimu wapinzani, tunakaa kwenye low block, kama ni 4-4-2 tunafungamana, tunasubiri counter. Tanzania tunapata matokeo. Kwa nini sio leo? Question mark naiweka pale. Game plan ya mwalimu ilikuwa ni hovyo. Cha pili, makocha wakubwa tunawapima kwa jinsi ambavyo wana react. Morocco leo reaction yake sijaielewa. Substitution alizokuwa anazifanya mimi imefika hatua mpaka nikashika kichwa.
Kusema vipi tena?
Ulikuwa na mchezaji wako bora uwanjani Mudathiri Haya basi, ambaye alikuwa na cover eneo kubwa sana la uwanja. Eneo kubwa la uwanja. Kijana alikuwa bado ana energy and of course hata tukiwa na mpira alikuwa anaongezeka kwenda kushambulia. Kuna pasi moja alipiga kwa Feitoto, Feitoto akaucontrol ule mpira and then Chancellor Mbemba akaenda kuintercept akaokoa. Kuna nyingine penetration alipiga kwa Samata. Samata maybe angeweza kupata on target first half, chochote kitu kingeweza kutokea. Muda na kuofa kitu ukiwa na mpira na pasipokuwa na mpira. Amekwenda kumtoa katikati, kumebaki shimo. Poor substitution ambayo imefanyika.
Ya mwalimu.
And of course nashangaa kwa nini Kibu Denis na Clement Mzize wamefika dakika 80 uwanjani. Yaani kuna muda unashika kichwa unajiuliza kocha anafanya nini? Benchi la ufundi linafanya nini? Mbona hawa wachezaji wamechoka? Imefika hatua Kibu akipewa mpira ni back pass. Ni winga ndo tunamtegemea awe direct, akokote mpira atembee.
Nilimuona anarudi kwake.
Of course unaona kabisa huyu mtu amechoka. Unajiuliza bench, una mwalimu, una Spiliani Kachwele, hao ni vijana ambao wameitwa. Dakika 70, kwa nini usimuondoe Mzize? Mzize kuna muda nimemuona kabisa amejishika kiuno hivi. Amechoka totally kuanzia dakika 65. Mwalimu ametazama. Tunacheza wachezaji 9 uwanjani. Mwalimu hakureact, ni makosa. Kama unacheza game kama hizi ambazo unacheza na timu ambayo technically iko vizuri, physically wachezaji wa Kongo wako vizuri, concentration yao inadumu mpaka dakika ya mwisho, hutaki kufanya mistake hata kidogo.
Tulitakiwa kuheshimu Kongo pamoja na kwamba tuko nyumbani, tuchague moment za kwenda kuwashambulia. Tunawanyima space kwa sababu wao wanaamini wana quality, watataka kuucheza mpira. Wakiucheza mpira, Kalulu ata overlap, Masuaku ata overlap, pembeni kwenye channel kuna nafasi, zitapigwa penetration, Kibu Denis atakimbia, Mzize atakimbia, Samatta atakimbia, tutapata magoli kwenye scenario kama hiyo. Lakini ukitaka kupishana na timu ambayo ina quality, inajua jinsi ya kukuadhibu. Na of course tungeweza kufungwa hata magoli 4. Mayele amekosa clear chance, ni yeye na goalkeeper, should have done better. Tungekuwa tunazungumza sasa hivi tumefungwa sijui magoli 3 sijui 4. Yani dhahama ingeweza kuzidi hii ambayo tumeipata. Kwa hiyo kwangu mimi hawa wachezaji ambao ni kweli hawajapitia misingi sahihi ya mpira, lakini inawezekana wangetupa kitu sahihi kama tungekuwa na game plan ambayo ni nzuri zaidi. Lakini kama mwalimu angereact kadiri mchezo ambavyo ulikuwa unasogea. Hawa kina Kachwele wanaitwa kuja kufanya kazi gani kama hawawezi hata kupata dakika moja?
Na anacheza Vancouver huko.
Mtu anacheza Marekani, of course unamwacha mchezaji ambaye amechoka dakika 90 uwanjani. Come on, come on, come on. Mimi kwangu mimi nadhani lawama zote nazipeleka kwa Morocco. Ametuangusha kwa asilimia kubwa. Tactically leo alikuwa poor, decision making ilikuwa poor, reaction yake ilikuwa poor. Of course poor, of course tumepoteza magoli 2, Watanzania tumeumia.
Leo kila kitu ni pua. Bwana. Wa siku nyingi kocha Charles Kilinda, kocha wa zamani pia watoto African, na yeye anaungana na sisi hivi sasa. Mwalimu Charles Kilinda, karibu sana. Mchezo umeutazamaje leo? Umesikia wachambuzi hapa wakidonoa kiufundi zaidi, na wewe ni mwalimu, jicho lako katika mchezo.
Yeah, mpira kwanza ulikuwa sio mbaya, ulicheza vizuri especially kipindi cha kwanza. Tatizo ilikuwa ni swala la kumalizia, kwa maana ya kwamba tunapokuwa tunakwenda kwenye mashambulizi, unajua mpira ni mambo mawili, kwa maana ya attacking and defending, na item zake. Sasa kwenye kuattack, kwa sababu sisi tulikuwa tunahitaji tupate goli, tupate ushindi, ndio ilikuwa ndo salama yetu, kupata ushindi and not draw, tupate ushindi. Sasa ili upate ushindi ni lazima, maana ni attacking, we attack in order to score so that we get goals. Sasa kwenye attacking, last line of the attack ndio ilikuwa inatusumbua, kwa maana pale kwenye eneo lile la hatari, kwanza tulikuwa tunakuwa wachache kwenye mashambulizi. Pili, tulikuwa tunatengeneza distance kubwa between a ball handler and another player to support. Kwa hiyo tunatengeneza gap, kulikuwa kuna gap kubwa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba utakuta mara nyingi mtu akichukua mpira, mchezaji wa kwetu akichukua mpira anakimbia, anakimbia na mpira distance kubwa, kwa hiyo anachoka, alafu anaupoteza. Ukiupoteza ni hatari zaidi, kwa sababu hakuna kitu kikubwa kibaya kwenye mpira kama kuzuia. Kwa hilo la kwanza. Lakini la pili, bado wachezaji wetu mimi nilikuwa nimeona kama vile wanacheza na tension fulani, walikuwa kama wana tension, they were not free kwamba wacheze wamerelax, walikuwa na tension fulani, kila mtu anataka afanye, analazimisha, kila mtu alikuwa analazimisha kwamba lazima tushinde. Kwa hiyo hata mahali pa kutoa pasi mtu atoi, mahali pa kutaka pa kudribble mtu adribble, yaani kudribble kwa maana kwamba sasa utengeneze hatari, utengeneze hata penalty au direct kick au hatufanyi vitu kama vile, kwa sababu tulikuwa under pressure.
Lakini ndio lingine ndio.
Lakini lingine kwamba second half tulivyorudi, wale jamaa walikuja na taratibu nyingine, kwa sababu wale kipindi cha kwanza walikuwa wanahitaji draw, walikuwa wanataka angalau watoke dakika 45 ziishe bila kufungwa. Sasa walipokuja, na ndio maana unaona walikuwa wanashambulia kwa mabutu, walikuwa washambulia wakienda wote, lakini second half walifunguka. Sasa katika kipindi kufunguka, sisi game plan, I don't know, I cannot call it a mistake, lakini ndivyo inavyotokea, kwa sababu mara nyingi substitution ni gamble. Kwa hiyo mwalimu kitendo cha substitute, alipomtoa Mudathir akamtoa na Mzize, ile ikawa imecost team, kwa sababu angalau kwa uchache wa kipindi cha kwanza, lakini kulikuwa kuna threat fulani kwa Mzize. Ule defenders, beki wa Mzize kule alikuwa upandaji wake ulikuwa sio frequently. Kwa hiyo kitendo cha kutoka yeye akawa imemsaidia yule beki sasa kuanza kupandisha mashambulizi, lakini pia alipotoka Mudathir ikawa sasa pale katikati pameyumba, pamepwaya, umeona, pamepwaya kwa sababu nani alikuwa anacheza nyuma sana, ile inside, huyu kijana huyu wa Wa anayecheza Azam Fei, yeah, alikuwa anacheza nyuma sana.
Faisal.
Ni side 10 lakini alikuwa anacheza nyuma sana. Kwa hiyo maana yake ni kwamba Mzasi ndo kidogo alikuwa anaweza akacheza akasaidia kupeleka mashambulizi mbele. Sasa kitendo cha kutoka Mzati, ukabaji ukawa hakuna, wale wanaongezeka. Kwa hiyo ikawa sasa ni tatizo kwetu.
Na mwalimu, kuna wakati nimemwona mwalimu Hemed Morocco akimuingiza Mwamnyeto, lakini pia akamuingiza na Himid Mao. Alikuwa anawaza nini kuingiza hawa wachezaji ambao walionekana kama ni walinzi zaidi?
Ndio maana nikasema kama ulisikia nilivyosema kwamba substitution ya kipindi cha pili ili cost team, kwa sababu tumetoka kwenye kuattack sasa tukaja kudefend, kwa sababu Himid Mao sio mchezaji ambaye anaweza kuchezea mpira, anaweza kuchezesha timu. Ni mchezaji ambaye ni mkabaji. Mwamnyeto naye ni mkabaji. Kwa hiyo kitendo kile cha kuwapunguza wale, manake akaongeza defending. Sasa sisi tulikuwa tunahitaji defending, akawasaidia timu pinzani, akawasaidia Wakongo wale kusogea mbele, na Wakongo angalia, wamemuingiza yule aliyetufunga yule Mesha Kelia, wamemuingiza Mayele, wamemuingiza kijana mwingine pale. Wote wale ni watu, ni attackers. Umeona? Sasa ndo tatizo lilikuwa hapo.
Okay, asante sana mwalimu. Umemsikia kamanda, mwalimu amezungumza hasara. Wale wanaingiza kina Mayele, kina Mesha Kelia, ambao wao wanaonekana wanaingiza.
Mesha Kelia.
Mwalimu ameshaona sasa nitakiwa nikapate bao. Sisi
Na huyu anaitafuta bao ujue anaongoza kundi lake wakati huu.
Ndio sisi tunawaingiza wanaokwenda sasa kuzuia.
Of course Dusamble baada ya substitution ya muda aliona shimo.
Kaba.
Unajua mtu anaweza kalaumu kwamba upande wa Dickson Job umevuja zaidi kwa sababu Meshak of course ni invited winger, kwa sababu huwezi kuwa unacheza Young Boys ya Uswizi pasipo kujua hiyo misingi ya kucheza kama winga. Movements zake nyingi zinaanzia pembeni akiwa anaingia ndani zaidi. Kwa hiyo anatakiwa kuwa covered zaidi na wale namba 6 wawili, na hususan namba 6 wa upande wa kulia, eneo ambalo alikuwa anacheza zaidi Mudathiri Yahya basi. Yani yule namba 6 anatakiwa kuwa na move horizontal na vertical kwenda kumsaidia fullback wake, lakini pia kwenye zoni ya 11 kuja kwenye zoni ya 8 ndo sehemu ambapo anatakiwa kuwa anaweka protection ili hawa invited winger wanapofanya movement za kucut in wasilichungulie vizuri goli. Sasa ukitazama hata goli alilofunga, nadhani Himid Mao angeweza kufanya vizuri zaidi, lakini naye kuna namna ame delay. Meshaki akapata chance